Kamanda wa polisi amezungumza hayo akiwa katika wilaya ya kipolisi Makambako mkoani Njombe, ambapo ametaja vitu mbalimbali vilivyoibwa na kukamatwa na jeshi hilo. Amesema kuwa miongoni mwa mali zilizokamatwa ni pikipiki za wizi 6, kreti za bia pamoja na vinywaji mbalimbali, vitanda na mali nyinginezo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limedhibiti mtandao wa uvunjaji kwa kufanya doria na kuwakamata wahusika wanaohusiana na uvunjaji kwa wilaya ya kipolisi Makambako. Wamekamatwa wavunjaji 12 na wapokeaji mali za wizi 6. Hawa wote wako mbaroni na tunafanya utaratibu wa kuwafikisha mahakamani baada ya taratibu kukamilika. Vifaa vilivyoko mbele hapa ni vifaa ambavyo vimetokana na kesi mbalimbali walizovunjiwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya hapa Makambako. Na kwa sababu hawa ni wezi na kwa sababu wengine ni wapokeaji, vifaa hivi wanaweza kuwa wamepokea kutoka wilaya za jirani, mikoa yetu mingine ya jirani. Kwa hiyo sisi tunawasihi watu wa mikoa jirani ama wilaya mbalimbali za jirani na maeneo mbalimbali ya mji wa Makambako, njooni mtambue vitu vyenu ambavyo umevunjiwa. Pikipiki ambazo aidha zimetelekezwa na wezi ama kuna zimeibiwa alafu kuna wenyewe wamepatikana. Na mtu mwingine yoyote awe ni mtu wa Makambako, Njombe ama mikoa jirani. Tuna pikipiki hapa, ziko pikipiki 6. Njooni mzitambue. Hii ya kwanza ilipelekwa mpaka Malawi, imerudishwa kutoka Malawi, jinsi tulivyokuwa tunafuatilia mtandao.
Hapa Kamanda Issa anaeleza namna jeshi la polisi lilivyojipanga kuimarisha ulinzi.
Hawa wezi wamepiga hatua kubwa mno. Hizi ni nguo za jeshi la akiba na ni mpya kabisa, lakini katika hali isiyo ya kawaida hizi nguo hawa wezi wamekuwa wakizitumia nguo hizi katika kuhakikisha wanafanikisha wizi wao. Na huyu tumemhoji kwa undani, anasema hizi nguo amezipata Iringa Ipogolo. Tunawakaribisha ndugu zetu wa Iringa Ipogolo, kama kuna nguo za mtu wa jeshi la akiba ameibiwa nguo hizi ama na mambo mengine alitokea yanahusiana na hizi sare, aje atizame hapa. Sasa hivi jeshi la polisi katika kuzuia makosa limejipanga vizuri sana katika kuzuia uhalifu. Na isitoshe kwa sasa hivi kuna utaratibu maalum wa jeshi la polisi kuwachukua wa polisi kata ambao wana cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi akiwa na nyota moja, na wamepangwa katika mitaa mbalimbali ili kuhakikisha kweli kazi inafanyika kwenye mitaa kule na kuleta taarifa za uhalifu na wahalifu ili zifanyiwe kazi, na matokeo yake na matunda yake ndio yameanza kuonekana hivi. Na hata hivyo tunajaribu kutoa elimu za ulinzi shirikishi, aidha kwa kutumia miradi mbalimbali ya polisi shirikishi ikiwepo na polisi jamii na vikundi mbalimbali vya ulinzi.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa halmashauri ya mji wa Makambako akiwemo na Toli Katumbo, wanalipongeza jeshi la polisi kwa kuimarisha ulinzi, huku wakiomba kuongezwa kwa ulinzi shirikishi katika mitaa.
Fanya kazi nzuri sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nilijua pikipiki na ndio maana nimekuja kuangalia. Wanafanya kazi nzuri na sisi wengine wanatushirikisha vizuri sana. Ulinzi shirikishi ulikuwepo, lakini sasa kuna matatizo yanayotokea kwa sababu watu wengine wanakuwa ni wenyeji wa sehemu hizo hizo. Sasa wanapokuwa wameshirikiana nao, ina maana wale ndio wanaonyesha kwa wale wezi kwamba nendeni sehemu fulani mkaibe. Sasa kitu hiki kama hiki ndio kinaleta ugumu.
Kutoka katika wilaya ya kipolisi hapa Makambako, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.